Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Askofu wa kanisa la KKM, yani kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki, na mfanyabiashara maarufu mkoani Arusha, Philemon Mollel maarufu kama Monaban, ambaye alishawahi kugombea ubunge katika jimbo la Arusha kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa mara kadhaa na Godbless Lema katika uchaguzi wa mwaka 2015. Leo akizungumza katika eneo alilokuwa akilimiliki ambalo liligubikwa na mgogoro na kisha kukabidhiwa kwa mtu mwingine baada ya mtu huyo kushinda tuzo mahakamani. Askofu Mollel ameeleza kwamba eneo hilo bado lina mgogoro, eneo ambalo alikuwa amewekeza kituo cha mafuta maarufu kama Sheli, lakini pia kulikuwa kuna eneo ambalo alilitoa kwa ajili ya kanisa la KKAM, kwa maana ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki. Mollel ametahadharisha mtu yoyote asinunue eneo hilo, akidai kwamba bado lina mgogoro, ijapokuwa mahakama imetoa tuzo kwa mshindi wa familia ambaye ni Titus Aaron Mollel.
Kwa kuwa nimesikia tetezi kwamba wanataka kuuza hiyo eneo, nitoe tu onyo kwa wasije wakanunua eneo hilo, bado lina mgogoro, na kesi haijaisha. Kwa hiyo wasije wakaingia kwenye matatizo, sababu kuna bwana mmoja ambaye ndiye alikuwa na facilitate kuwapa fedha na alikuwa anakuja mahakamani. Wakili mmoja wa kampuni moja, sipendi kuitaja, lakini iliko alikuwa anakuja mahakamani. Kwa hiyo ndiye wanataka kumuuzia. Kwa hiyo niseme tu kwamba asije akanunua eneo hilo, kwa sababu eneo hilo lina matatizo sasa na lina caveat. Familia ile ya pili, bahati nzuri yule mzee Titus alikuwa ni mtu wa rafiki yangu, kila mtu amempa eneo lake, kila mtu. Kwa hiyo kila mtoto ana eneo lake. Ili eneo lilikuwa limeuzwa kwanza kwa mtu mmoja anaitwa Cosset. Mama akaenda naye kushtaki, kwa hiyo wakamrudishia Cosset pesa. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa mikononi mwa mama mke mkubwa. Kwa hiyo ile familia ya pili haihusiki, sababu mzee alishagawa kila kitu. Kwa hiyo sehemu mama alipokuwa mgonjwa, maana nilienda kumuona, tulikuwa tunasali pamoja pale Kimanolo, nikamwambia kuna hii biashara inafanyika mama, unajua? Ananiambia ndio, hii nimemkabidhi Jimmy mtoto wake wa kwanza, kwa hiyo chochote anachofanya Jimmy ni haki. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa kutokana na hali ya huyu wa mama mkubwa, akaona kwamba ni aibu, ngoja amtafute upande mtu mwingine wa upande wa pili aseme kwamba mimi sikuhusiki. Maana
Kwa hiyo huyu Baraka William ni wa huyu mama mkubwa.
huyu Baraka William sasa, ambaye baada ya yule Aaron kufa, akaja sasa huyu Baraka, eneo lile title zinaonyesha ni ya Titus Aaron Mollel. Titus akauza hiyo eneo kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Cosset, alikuwa na mabasi. Mama mke wake Titus akaenda kumshtaki Cosset kwamba umenunua mali ambayo sijashirikishwa. Cosset akarudishiwa fedha, alinunua milioni 30 akarudishiwa milioni 45. Mali sasa ikabaki kama ni ya mama, kwa sababu yeye ndiye alifuatilia kule mahakamani. Mama naye akaja akafariki, akamwachia yule kijana wake wa kwanza ambaye anaitwa Jimmy Titus Mollel, ambaye yeye ndiye msimamizi wa mirathi, kwa sababu Kimasai ni kwamba baba anapokufa anamwachia usimamizi wa mirathi yule kijana wa kwanza. Kwa hiyo mama naye akamwachia kijana wa kwanza. Na bahati nzuri Titus alishagawanya mali zake zote. Mama mdogo aliwapa za kwake na vijana wawili akawapa sehemu yao. Kwa hiyo huyu mama sasa chokochoko akamtafuta mtoto wake aje kuwashtaki kwamba imeuzwa mali bila kushirikishwa. Kwa hiyo picha ilikuwa ya namna hiyo, sijui imeeleweka. Kwa kweli pale karibu watu, kulikuwa na watu 17 pale, 17 mbali kanisa, maana kanisa lina watu 170.
Nao waumini wameomba serikali kuwasaidia ili waweze kupata mahali pa kufanyia ibada.
Mimi ni msharika wa hapa, na siku hiyo nilipopata taarifa kuwa kuna jambo limetokea, nilifika kule kwenye tukio na nikakuta mara ya kwanza. Sikuamini kwa sababu nilijua bado kuna jambo linaendelea mbele yetu. Juzi tukapigiwa simu na waumini wenzangu, nikiwa kiongozi wake na mama, akaambia Mama Queen, mbona pale pamezungushwa tena bati mpaka mlango, tutaingia wapi kanisani tukafanya usafi? Nikamwambia yote tumwachie Mungu na Mungu atafanya. Sasa tulichokuwa tunaomba kwa mheshimiwa wetu wa mkoa Paul Makonda atusikilize, waumini tunateseka, wangeturuhusu sisi tuendelee na ibada, lingekuwa jambo la heri.
Emmanuel Molel wa kanisa la Kekam, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Tuna masikitiko makubwa kwa siku ya leo kwamba mazingira mnayoona hapa kwamba tumeabudu leo nyumbani kwa Baba Askofu baada ya tukio ambalo hatujajua bado matokeo yake, kwa jinsi ambavyo tumeona matokeo ya mahakama waliofanya exclusion ambazo zimeendana na order decree ya mahakama iliyotolewa tarehe 12 katika Mahakama Kuu ya Arusha mbele ya msajili wa Mahakama Kuu. Kwa kweli hiyo imetuathiri kama waumini wachungaji wa kanisa hili kwamba leo waumini wetu wamesali kwa shida kwa jinsi ambavyo tumeona mazingira yaliyotendeka katika mahakama kwamba hatujatendewa haki kama waumini ambao tulipaswa kusikilizwa pia katika hilo eneo la kuabudu kwa uhuru. Lakini jambo la msingi ambalo tunafikiri kuzungumza na waandishi wa habari katika siku hii, kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu ambaye kwa kweli tangu alipoingia madarakani amekuwa akihubiri haki katika vyombo mbalimbali vya hapa nchini, na vyombo hivi leo tunashukuru kwamba mmekuja ili tuweze kutoa ya kwetu moyoni na sauti hii iweze kufika kwa rais, ifike kwa waziri wa katiba na sheria na hata kwa jaji mkuu na viongozi wengine wa mkoa wa Arusha, kwamba kitendo ambacho tumefanyiwa, tunajaribu kutafakari katika kitabu cha Mithali 14:34 kwamba haki huinua taifa bali dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa ajili hii tunaiomba serikali kuu mbele ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamwomba rais wa katiba na sheria kuweza kutafsiri sheria, kwa sababu kweli katika maeneo mengi ambayo tunaona yanapima sheria ni kwa niaba ya Mungu, na hili ni agizo la Mungu kuweka vyombo vya sheria kama mahakama. Kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 22 inataja mihimili mitatu ya nchi ambayo ni bunge, mahakama na serikali. Lakini muhimili wa pili ambaye imetajwa kama mahakama ni chombo cha uamuzi ambayo ukienda TRA, ukienda mahakamani utakuta mizani ya kupima haki. Lakini tarehe 12 tulifika mbele ya msajili na kutaka kuwasikiliza wakili yoyote wa mshindi wa tuzo, lakini alibezi upande mmoja kusikiliza mawakili wale wa upande wa shinda tuzo, na hii imeleta madhara makubwa. Kwa hiyo tunapozungumza kama wachungaji waumini wa kanisa hili la Kilutheri Afrika Mashariki, tunazungumza kupaza sauti yetu ili kitendo ambacho kimefanyika cha kutokuwasikiliza mawakili wetu ili tupate uhuru wa kuabudu ni kitendo cha kikatili ambacho si tunapelekea kwa lugha ya kisheria, na wanasheria wasomi wanajua kwamba hii tungeita null and void, imeleta ubatili mtupu ambayo hata sasa unaona usumbufu uliotuletea. Kwa hiyo
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.